Dhikra hadhimi ladhat almaut, kithirisheni kutaja kivunja ladha, kithirisheni kutaja kivunja starehe ambacho ni mauti. Katika vitu vinavyosaidia kukumbuka mauti, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea ziyaratul qubur, kuzuru makaburi ni moja katika mambo yanayosaidia mtu kukumbuka mauti na mtu kukumbuka akhira. Na jambo hili la ziyaratul qubur, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwanzo mwanzo wa Uislamu alilikataza. Alikataza jambo hili na ibada hii ya kuzuru wafu. Halafu baada ya tauhid kumakinika katika nyoyo za masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusu ziyaratul qubur. Sababu mwanzo alivyovikataza, alikataza jambo hili saddan lidhari'ati shirki, kwa sababu ya kuzuia sababu za ushirikina. Lakini baada ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim kumakinika tauhidi katika nyoyo zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo aliporuhusu ziyaratul qubur. Kwa hiyo imebaki ziyaratul qubur ni sunna ila yaumil qiyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiliruhusu jambo hili fi sahihi an-Nasa'i an Buraidah ibn al-Husayb radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilikuwa nilikukatazeni jambo la kuzuru makaburi, sasa hivi yazuruni makaburi, kwani yanakukumbusheni akhira. Faman arada an yazur falyazur wala taqulu hujra, anayetaka kuzuru makaburi na azuru, na msiseme maneno mabaya, msiseme maneno ya batil kule katika ziara. Pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiruhusu tena kwa hadithi nyingine nyingi alizoziruhusu ziyaratul qubur, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, inni kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur, mimi nilikuwa nikikukatazeni kuzuru makaburi, fazuruha, sasa hivi yazuruni. Kwa hiyo ziyaratul qubur imebaki ni sunna ila yaumil qiyama. Waislamu wanatakiwa wazuru makaburi mara kwa mara kwa ajili ya kukumbuka mauti, kwa ajili ya kukumbuka akhira.